Habari za muda huu wapenzi wa Dunia Series. Kwa majina anaitwa Baba Asma, ni mtayarishaji, mwongozaji na mtunzi wa tamthilia ya Dunia. Nimekuja mbele zenu hapa kurekodi hii video kwa sababu kuu moja. Juzi tulitangaza kuhusu uwepo wa Dunia TV application, na jana kwa mara ya kwanza episode ya 126 ikaruka kwenye application hiyo ya Dunia TV. Sasa nimeona kumekuwa na vitu vingi, kumekuwa na maneno mengi sana. Mashabiki zetu ni kama mmekasirika, wengine wanatukana, wanaongea maneno, wengine wanasema tuna tamaa, si tunataka sijui nini, tunapenda sijui vitu vya haraka na nini. Sasa naheshimu sana mawazo yenu, naheshimu sana hisia zenu, kwa sababu ninyi ndio mmetufanya sisi tumefika hapa. Lakini naomba kushare na nyinyi hichi kitu. Inawezekana si rahisi mtu kuamua kushare, lakini let me share with you. Nafikiri mtanielewa kwa nini tunafanya hivi. Jamani, tuna mwaka mzima sasa tangu tuianzishe Dunia Series. Mmetupokea vizuri, Dunia Series inafanya vizuri, imehit. Lakini naomba kuambia ukweli. YouTube ni platform nzuri sana ambayo naweza nikasema inamsaidia msanii kuonesha kipaji chake, kuonyesha uwezo wake. Lakini to be honest, YouTube kwa Africa ndo platform ambayo inalipa kidogo mno. Tena naweza nikasema kwa unyonyaji. Kwa sababu the views tunazozipata vitu vingine hata siwezi kuzungumza, lakini havipishani na the amount ambazo tunapata. Sasa can you imagine na timu ya watu wasiopungua 30 kuanzia wasanii na production kwa ujumla. Hawa watu wote wanategemea hiyo hiyo YouTube. Wanategemea maisha yao kuyaendesha kupitia YouTube. Hawana kazi nyingine zaidi ya sanaa. Kazi zetu ni kila siku inabidi tufanye kazi, kwa sababu tusipofanya kazi kila siku maana yake tutachelewa kuupload, mashabiki zetu mtalalamika. Kila siku sisi tunakesha, tuna nani, inabidi tufanye kazi ili muendelee kufurahi. Kwa hawa watu wote 30 na plus hawataki kufanya kazi nyingine yoyote zaidi ya sanaa, maana yake na wabana muda wote. Hela tunayoipata YouTube, nikisema niachane na masuala mimi ni kiongozi au hii ni kampuni, tugawane tu hata pasu kwa pasu na watu wote waliopo kwenye crew. Trust me, hatupati hata milioni moja, milioni moja kwa mwezi. Muda huo inatakiwa iandaliwe, kwa sababu masuala ya ushutiji ni gharama. Tunatakiwa tulipie locations. Sasa kinachopelekea, kwa sababu budget ni ndogo, mnafikia mahali mnaanza kuombaomba location. Mnaomba location, kumbuka nyumba za kuomba ndo zile, kesho mwenye nyumba kaamka vibaya anasema sitaki, au leo nina wageni, leo nina sherehe, ndo ile mnachelewesha nani videos, sisi tunasubiri mnachelewesha. Kinachotokea ndio hicho. Lakini leo hii hawa wasanii wanakuwa, jina linavyoendelea kukua, maana yake na maisha yanatakiwa yabadilike, kwa sababu ustaa ni mzigo. Ndio maana kinachopelekea asilimia kubwa sometimes inasababisha wasichana sasa mara wanaamua kujiuza, kwa sababu majina makubwa halafu hawana kipato. Kwa kinachotokea nini? Mtu mara wasichana wanaingia kwenye vishawishi hata vya kujiuza, ili mradi waweze kumaintain, avae vizuri, avae kawigi, kwa sababu akivaa vibaya mtamcheka, msanii gani yuko hivi. Wavulana sasa stress zikizidi ndio wanaingia kwenye kuvuta bangi au madawa kulevya, au wengine hata kuingia kwenye masuala ya ushoga, ili mradi aweze kumaintain ile status. Sasa mimi nimejaribu kufikiria tutaendelea kutengeneza kizazi hasa cha YouTube kwa namna hii mpaka lini? Nitajieni msanii yoyote ambaye nyie mnamjua wa YouTube wamefanya vizuri, halafu wana maisha, at least wanajiweza. Kwa sababu leo hii mnataka tuwe committed na nyinyi, tufanye kazi, tuwape kazi nzuri, lakini muda huo tuna stress za maisha.
Mwisho wa siku inakuwa ni lawama every day. Producers tunaonekana kama tunadhulumu au sio watu walipe watu vizuri, lakini unalipa nini? Ha? Unalipa kitu gani? Nitajie msanii ambaye ana maisha yuko kwenye hawa watu wa YouTube afu nionyeshe ana maisha kama sio producer. At least tena. Tena ni kwa kujikakamua kakamua. Sasa msanii jina linakuwa, anaendelea kupata stress. Anaishi, anatakiwa aishi maisha ya kistaa, hana hela, anaishije? Ukiachilia mbali hivyo, lakini lazima pia kazi zikue. Tunakuzaje kazi zetu? Tunanunuaje vifaa vikubwa at least tuweze kucompete, wape quality nzuri. Hiyo kucheleweka kwa kazi pia sometimes unakuta vifaa ni duni vya kawaida, kwa sababu production ya milioni 10 sio production ya kusema kwamba wewe utakuwa unaweza kukimbizana na kasi. Una export computer ina export masaa 10. Miundombinu yetu yenyewe umeme mara umekatika mara hivi. Kazi ikichelewa, mnachelewesha kazi, hamko serious. Lakini hamjui ambao tunayapitia. Kwa mimi nilichokifikiria hiki si kwa sababu ya kwamba ninahitaji sijui utajiri. No. At least hawa artist wawe na levels. Kwa sababu hii ndio kazi yao. Hawana kazi nyingine, hakuna ambaye ameajiriwa popote. Kwa sababu mimi moja ya kitu ambacho sikitaki ni msanii kuwa na kazi nyingine, kwa sababu atanisumbua. Msanii akiajiriwa sehemu nyingine, mtakuja kushuti. Ni lazima ategemee hii hii kazi. Wanaishije hawa watu? Ha? Wanaishije? Wanatakiwa wapange kodi, walipe kodi, wapange nyumba, wanatakiwa at least wavae vizuri, kwa sababu msanii kila siku hawezi kurudia nguo, inabidi umwambie njoo na nguo na nini. Si haba, tunakuwa taratibu, lakini trust me, tumefikia levels ambayo tayari haya majina yanaanza kulemea, na ndio maana mnaona wasanii wanakuwaga wanakimbia. Mfano mzuri juzi tu nani Chachi Boy katoka kufanya zake interview, si mlaumu, anakuambia maslahi madogo, anajiona jina kubwa, sina hata 100, nadhalilika mtaani, nachekwa. Na nyie ndio wa kwanza kabisa kwanza kucheka, msanii na hana lolote, hao tuko nao tu. Kesho akiumwa msanii akiomba mchango, mlikuwa mnafanya kazi gani? Guys, hivi vitu, hii tasnia yetu ya industry yetu ya movie Bongo bado sisi tofauti na wenzetu. Maybe angalia wenzetu wa TV ambao wanafanya mavitu makubwa. It's because of budget. Nia na madhumuni ni kuwafanyia vitu vikubwa. Tuna sini, mimi na idea kibao kubwa, lakini nashindwa kuzifanya kwa sababu tu ya budget sometimes. I'm telling you the truth. Naamua kuambia ukweli ambao huenda ni wa aibu. Lakini ngoja niwaambie ili muelewe jinsi gani ambavyo tuna struggle at least tufikie malengo. At least tufikie levels. YouTube ni platform ambayo inalipa, yaani unafanya kazi kubwa, unapata views wengi, lakini unalipa kidogo sana Afrika. CPM zetu ziko chini kwa ambao wanaelewa mitandao wanajua, ambao wanajua YouTube wanaelewa. Ndio inafikia mahali wasanii wataanza kukimbia akiamini labda maybe huko nikienda kujitegemea mwenyewe nitapata. Na akifika huko anaona mambo kumbe ni magumu vile vile. Kwa hiyo tunapokuja kwenu ndugu zetu mashabiki, mtu support, tueleweni. Tunafanya kazi ngumu mno. Tunafanya kazi ngumu mno kuliko mnavyofikiria. Sanaa inahitaji uwekezaji, ni lazima tuwe na budgets za kutosha ili tuweze kufanya kazi nzuri na kwa haraka na kwa namna ambavyo nyie mtaenjoy. Lakini vitu vingi tuna idea kibao tunashindwa kuzifanya sometimes kwa sababu ya budget. Hii masuala ya locations, kwa sababu leo hii ukiongelea apartment ili uweze kupata uhuru wa kushoot unavyojisikia, apartment full house sio chini ya milioni 1 one day kwa siku. Lakini wenzetu wa TV huko wanajua biashara, wanalipwa hela nzuri, wakipewa mahela wanaweza kufanya kazi nzuri, wanaweza kulipia magari, manyumba, wakafanya kazi nzuri vizuri tu kwa weledi. Wakalipa wasanii vizuri. Ndio maana kule usikie wasanii mara katoka sijalipwa, sijui nini au sijapewa hela nyingi, kwa sababu wenzetu wanaelewa. Leo hii mtu ambaye anakasirika kwamba kulipia 3,000 siwezi, lakini yuko radhi anaenda kulipia 24,000 Kingamuzi, anaangalia the same. Tunajitahidi, lakini bado mtu shilingi 3,000 anaona kama tunaenda kumdhulumu, lakini muda huo anaweza akaenda akalipia 24,000 na yuko good. Kwa hiyo unaelewa, inawezekana sometimes labda ni mazoea, kuna vitu labda hamjavizoea, lakini hebu tueleweni. Hatuna nia ya kusema kwamba tunataka si kwa bia kufanya nini. Nia na madhumuni ni at least tukue. Hii stress ni kubwa. 99% ya wasanii wa YouTube hawana maisha. At least producers. Ukiangalia kwa Baba Asma ndo at least utaona kanunua kagari, Wasanii. Utakuta kwa Clamvevo ni yeye tu mwenye kagari, wasanii. Utakuta sijui labda kwa Baba John ni yeye tu mwenyewe, wasanii. Utakuta kwa Steve wasanii, utakuta kwa kina Chado Master wasanii wake. Sio kwamba tunawanyima, hela ni ndogo. Yaani hata hiyo mtu kagari unakuta kajitutumua hapo, kajiwekeza miaka miwili. Ndio at least yeye anakuwa na uwezo wa kununua kagari. Haya, mpaka hii timu ya watu 30 nao tuwawekezee miaka miwili miwili waweze kuna nini? Ni miaka mingapi? Bado tupo. Mnaona hiyo stress? Kwa hiyo jamani, tunapoleta vitu kama hivi mtusapoti kwa moyo. Tunafanya kazi kubwa. Sio kwamba sisi tunatamaa au nini. At least ingekuwa inaweza kukidhi hata mahitaji madogo madogo ya kawaida, maisha standard life watu wanaishi, stress zinapungua. Hizi kazi zinahitaji akili nyingi, inabidi tutumie akili nyingi mno na nguvu nyingi ili tuweze kuleta kitu kizuri always. Tunawezaje kufanya hivyo na ma stress ya namna hiyo? Sawa, mnapenda dunia, najua jazba zile ni kwamba yeye, lakini hebu tusupporteni kama kweli mnathamini sanaa na wasanii wenu. Yaani mtu yuko radhi akalipia Netflix kwa wazungu, lakini mbongo mnajifanya Netflix, mnajifanya. No, tunatakiwa tukue sasa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa hivi hivi kila siku. Ndio maana wasanii wa YouTube kiuhalisia huwa hawadumu. Utaona msanii ana trend mwaka mmoja anapotea. Miaka miwili anapotea. Mwaka mmoja anapotea. Kwa nini? Hatuna consistency. Hela hamna. Unakuwa star unaanza kukuelemea, wasanii wanaanza kupagawa, wanachanganyikiwa, wanajikuta mtu anaondoka, wengine wanakasirika, wengine wanafanya nini, kundi linavyo nani. Kwani tumeanza sanaa leo? Ukiangalia mimi nimeanza sanaa 2022 rasmi kwenye YouTube yangu. Nimeanza kufanya vizuri kwa 2022 mwishoni. Wamepita kina Kicheche. Sababu zote za kina Kicheche kuondoka sijui nini, hakuna kitu kingine, ni hela hamna. Na hata wao wakikaa wenyewe wanagundua kumbe bado ngoma ngumu. Hakuna kundi ambalo limekaa likatulia. Kwa nini? Hela hamna. Wasanii wanapagawa. Mwanzoni akianza hivi chini anakuja mikono nyuma kwa sababu hakuna anayemjua. Akishajulikana anaanza kuchanganyikiwa, ustaa unamzidia nguvu. Kwa sio kama tunafanya kwa nini, naongea kwa uchungu kwa sababu naona kuna watu wana complain, wanaongea mna tamaa, mnaleta mambo ya kijinga nini, lakini hamjui stress inayokuwa. Leo hii wasanii wana majina makubwa, wameenda mjini, ni mastaa, lakini hawana maisha. Na waangaliaje hao? Nawapa nini? Nishawapa mfano, Chachiboy katoka, anasema maslahi. Lakini trust me, kuna siku utasikia Manyanya naye katoka, anaona jina kubwa kila mtu ananitaja, alafu sipati hela ya maana. Dunia itaishia katikati, mtaanza kusema maproducer sijui nini, lakini mambo yote yanaturudia sisi kwa sababu hatusemi ukweli. Huu ndio ukweli. Tusapotini. Jamani ndugu zetu, tusapotini, tufanye kazi kwa ubora. Anayenielewa atanielewa, nafikiri mnaelewa. Mimi najua mnatupenda, najua mnaipenda dunia. Naomba jamani guys, tusapotini. Dunia TV sio kwa ajili ya kwamba tunatamaa sijui nini, ni katika namna ya kutaka kukuza sanaa yetu, tufanye kazi nzuri kali. Hebu tusapotini afu muone mabalaa tunayonayo. Guys, tuna idea kali nyingi lakini hatuwezi kufanya kwa sababu sometimes budget zinatuzidia. Hebu tusapotini afu muone mtakavyo enjoy. Muone kama kutakuwa na dilation ya kazi. Kwa sababu mtu umekodisha nyumba, umelipia, nani atakuambia usishoot? Wenzetu mbele huko wana uwezo wa kuchukua hadi mtaa mzima, yani siku haifanyiki chochote watu washoot tu. Sisi tuna uwezo wa kufanya hivyo. Na ni kila siku inabidi tushoot at least kwa pressure, yani inabidi tushoot. Tukileta vitu vibaya wao mnazingua, lakini hamjui tunayoyapitia. Kwa ndugu zangu, naomba sana, hebu tusapotini kwenye hili. Najua inawezekana ni geni, lakini tueleweni. Tuko kwenye wakati ambao tunataka kukua zaidi. Tunataka kufanya kazi kubwa zaidi. Sio dunia tu, tunataka tulete maproject makubwa zaidi. Bila nyie hatuwezi. Sanaa yetu inatakiwa ikue. Hatuwezi kuwa hivi hivi kila siku. Wasanii tu wanakuja wiki mbili wamepotea. Miaka miwili wamepotea. Mwaka mmoja mtu anashindwa kumaintain. Kwa nini? No budget. Sanaa inahitaji budget. Utaenda kwa mtu unaanza kumwambia jamani, sisi unajua tulipi vizuri, tunaomba utusaidie. Atakusaidia leo, kesho, kesho kutwa anaona kero, kushuti shida, anakataa. Kwa hiyo jamani, hebu tusaidieni kwenye hili. Nawaomba tusaidieni kwenye hili at least na sisi tutulie, tufanye kazi. Alafu muone kama kazi itachelewa, muone kama kutakuwa na shida shida, au muone kama mtakosa qualities au mtakosa vitu vizuri, muone kama hamto enjoy. Asanteni jamani, ni hayo. Kwa utaratibu naomba nitoe maelekezo ya mwisho. Dunia Series itakuwa inaruka Dunia TV.
Itakuwa inatangulia Dunia TV app kwa kipindi hiki cha mwanzo, na baadaye tunakuwa tunaweka na YouTube, lakini itakuwa inatangulia huku kwa kipindi hiki cha mwanzo. Kwa hiyo tunaomba msupport, then baadaye tutahama kabisa. Tutakuwa kwenda nao, tutakuwa kutusupport, tutaenda nao hao hao, kwa sababu nafikiri nimeshaelezea kila kitu. Asanteni sana, nawapenda. Episode ya 126 iko Dunia TV. Nenda kaangalie nao, nenda kalipia shilingi 3,000, sambaza upendo wa dunia, I mean sambaza upendo wa dunia kwa 3,000. Thank you very much.